Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, napenda nikuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani na maamkizi ya baraka. Kwa Kiarabu nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa Kiswahili nikwambie amani ya Mola iwe juu yako. Naam, mwanamke wa sita amesemaje? Qalat zawjatu sadisa, amesema mwanamke wa sita, zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja'a altaf wala yuliju lkaf. Mtazamaji, hebu angalia utamu wa maneno haya. Narudia, naomba usikilize utamu wa maneno haya. Qalat zawjatu sadisa, amesema mwanamke wa sita, zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittajaa altaf la yuliju lkaf liya'lama albath. Naam, mwanamke huyu amemchambua, amemwelezea mume wake kwa jumla kama tano. Mama huyu bwana kamdadavua mume wake vibaya sana. Anasema zauji in akala laf, mume wangu mimi akila hukomba kila kitu. Mume wangu mimi akila hukomba kila kitu. Yaani hali kwa utaratibu, hali pale palipokuwa mbele yake, yani ni mlaji na ni mlafi. Mume wangu akila anakomba kila kitu, ni komba komba. Kwa hapa Bongo ukiacha mlafi, kuna wasanii sijui wa nini wachekeshaji na wasikia wana mambo kula kula, si wanaitwaje sijui hao.
Wale wanaitwa mambo na vijambo.
Wanafanyaga vipi wale?
Kuna bwana mmoja anaitwa Hassan Kazoa. Yeye habari yake kubwa.
Kuzoazoa yeye.
Ni mtu wa kuzoazoa. Tonge moja, tonge kitenesi, Sheikh.
Naam. Anasema zauji in akala laf, mume wangu akila hukomba kila kitu, ni komba komba. Yani chakula akiletewa anakula peke yake, anakomba peke yake, anazoa kila kitu, hambakishii mkewe kitu wala watoto wake kitu. Hii ni sifa ya kwanza ya mume wake. Kisha akasema wa in shariba shtaf, ama ukija upande wa maji na vinywaji, akinywa hunywa hadi tone la mwisho. Unajua kuna watu wanaweza kupewa glass ya juice, anaweza akanywa na mwisho wa siku si ndio glass ndio hiyo ikanywa, si imeisha, anapiga ako mume wangu yuko hivyo, mume wangu, na akinywa anaramba kila kitu, yani habakishi hata tone, mchirizi hata kidogo ya yale maji.
ajiridhishe
Chakula kila anakomba kila kitu. Halikadhalika kinywa maji, manake aka hakibaki kitu, mume wangu mimi.
Balaa zito hili.
Kisha akaja akatoa sifa ya tatu akasema wa in ittajaa altaf, kula kote kukomba kote Kuzoazoa kote na kunywa kote pasina kubakisha chochote. Ngoma akisema alale, analala kwa kujikunyata, analala kwa kujikunyata. Unajua kuna watu wakilala wanajikunyata hivi kama mtoto mdogo.
Kweli.
Anakwambia na mume wangu mimi sasa akisha shiba, akishamaliza zile alizozikomba na kazizoazoa katika vyakula na vinywaji, akienda kulala anasema analala kwa kujikunyata. La yulijul kaf, hana mpango wa kuchukua mkono wake na kuingiza kwangu mimi. Hanisogezei mkono, hanigusi, hanipapasi, hanipi joto la mikono yake. Liya'lama albath, ili apate kujua huzuni na sikitiko nililo nalo. Anasema huyu ndo mume wangu. Sifa ya kwanza ya mwanaume huyu, akila yeye hula kila kitu, na akinywa hunywa kila kitu, yani habakishi maji. Ni mzee, yani huyu anaitwa AKA
Komba komba.
Komba komba, hakuna kubakisha.
Chauro.
Akila anakula kila kitu, na akinywa anahakikisha anamaliza kinywaji chote, kiasi ambacho glasi, kikombe, chombo ukikigeuza hivi hata tone alitoi. Anahakikisha kila kitu, mashallah, ni mtu wa kufyeka. Kisha akasema wa in ittajaa iltaf, na akilala anajikunyata. La yulijul kaf, hataki kupenyeza mkono wake, kuleta mkono katika mwili wa mke wake. Hanisogezei mkono wake, haileti mkono wake kwangu mimi. Liya'lama albath, ili apate kujua huzuni nilionayo, sikitiko nilionayo. Yaani hata kama naumwa hawezi kujua. Ina maana akinisogezea mkono akaona mwili ni wa moto, anaweza kusema wewe vipi, mbona mwili wako wa moto?
Una homa?
Una homa, una tatizo? Huyu ndio mume wangu mimi, ni mroho, ni mbinafsi, ni kivyake vyake, ni ya Rabbi nafsi. Amemaliza.
Kishki TV, nuru ya dini yako.